Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ambayo unaiangalia Bona TV kwa sasa, na leo ni Ramadhani 3, tuko nyumbani kwa JikeShupa. Inawezekana labda ukawa unajiuliza watu kama JikeShupa ama watu maarufu ambao tunaona kwa mionekano tofauti kipindi cha mwezi wa kawaida ambao sio mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mwezi huu wanakuwaje? Tumekuja nyumbani kwake leo tumuone labda kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo mengi akiwa yamesimama, mtu kama yeye ambaye tumemuona akifanya heka nyingi sana anakuwa yupo kwenye situation gani? Na je, yeye ni Muislamu, anatekeleza ibada hii ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Twende ndani tukazungumze naye ama tumuone pia kabisa katika mwezi huu anakuwa yupo katika situation gani, vile ambavyo ameviamrisha Mwenyezi Mungu vifanyike katika mwezi kama huu, akiwa yeye ni miongoni mwa watu kwa kiasi fulani ana mashabiki ama ana watu ambao wanamwangalia, ana kipi cha kufanya kwenye mwezi mtukufu kama huu. Twende wote ndani tukaangalie. Hodi. Karibu.
Hizi mambo safi, karibu.
Poa, vipi? Shwari.
Shwari kama dawa.
Kama kawa. Dera kubwa.
Acha tu
Ni kitunguu, unaandaa futari?
napika futari kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Unampikia nani JikeShupa futari?
Yaani mimi waga napigaga kila Ramadhani napigaga watoto yatima, napelekea sehemu ya husika kwenye kituo, wanafuturu then.
Sasa sema napika futari nikajua labda unampikia mume wako.
Nani hapa kwanza jamani, natafuta mume wa kunioa jamani, sina hata mume. Yaani Ramadhani kama yeye ingekuwa nampikia mume wangu futari hapa nakula, lakini sio mbaya, nawapikia watoto yatima. Si haba.
Okay, Ramadhani vipi lakini?
Ramadhani namshukuru Mungu napika, niko hoi hapa nimechoka.
Kwa JikeShupa huku jamani. Hebu njoo, njoo. Alafu kuna vitu ukiona unaviona Instagram huwezi kuamini kama JikeShupa kama anaweza kufanya vitu kama hivi.
Napika, yaani nimekuja kupika kile kitu.
Hapa kwanza kwa haraka haraka tunaona maandazi.
Kuna maandazi hapa, kuna ndizi hizi, ndizi moshi, kuku na mkaanga tu kawaida huyo. Kuna maandazi kama unaona, kachori zipo huko nje anapika dada.
Okay. Umesema unawapikia watoto yatima eh? Hii ni formula yako kila mwezi mtukufu ama umeanza sasa hivi mwezi huu?
Kila mwezi mtukufu nafanyaga hivi. Napikia watoto yatima, nawapelekea chakula, wanakula, Mwenyezi Mungu naye anafanyaje? Hii ni sadaka yangu kila mwisho wa mwezi. Kila Ramadhani, kila mwisho wa mwezi ni sadaka yangu.
Hapa kwako unafuturu na nani labda?
Hapa kwangu nafuturu na majirani zangu, nawaita tunafuturu pamoja. Yaani kila mwezi nafanyaga hivyo.
Mwezi mtukufu umeingia, ni mwezi wa toba, mwezi wa rehema. Labda ukifika mwezi huu sana sana na JikeShupa, vitu gani unakuwaga unajiepusha navyo upendi sana kuvifanya?
Yaani vitu ambavyo tunajiepusha, kwanza sipendi kwanza vibao kata, sipendi kwenda baa, sipendi kunywa pombe. Yaani sitaki kujihusisha na kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakipendi. Kwa hiyo na mimi nafanya kila jitihada nisifanye hivyo nini? Hivyo vitu ambavyo vimpendi Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa hiyo kipindi hichi sana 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 unafanya vitu gani haswa kwenye kipindi hiki?
Nasoma Qur'ani. Nikishamaliza kusoma Qur'ani, nasali, nikisha sali, then nafanya mambo mengine ambayo mambo yangu mwenyewe ya kijamii.
Ya kijamii. Okay, umeswali leo?
Leo nimeswali
Swala ya alfajiri.
ya alfajiri. Yaani tunaswali sala tano, ndio maana sitaki kujihusisha na kitu chochote. Yaani chochote chochote ambacho Mwenyezi Mungu akimpendezi.
Kwa baba Kizi hatokei kabisa mwezi wote wa Ramadhani hadi unaishi au anakuja usiku?
Baba Kizi anatokea usiku.
Anatokea usiku. Sasa kwenye dini si haitakiwi muonane kabisa.
Hatufanye yale matendo, tunaonana tu. Tukishaonana anamwangalia Kizi then anaondoka.
Lakini siku za kawaida anakuwa anaishi hapa hapa, mnaishi wote.
Yupo.
Sana sana kwenye Ramadhani unapenda sana iftari gani kupika? Yaani wewe unasema siku nikipika iftari hii bwana mimi nakuwa balaa.
So mimi ambao napenda futari. Watoto wangu wale watoto yatima wanasema mama tunapenda utupikia zile viazi na nyama afu kwa tukia na kuku pembeni. Nikamwambia basi sawa, msijali, ndio wanapendaga sana hivyo vitu. Ndio maana mimi napendaga kuwapikiaga sana hivyo futari.
Swala ya alasiri inakuwa ni sala saa ngapi JikeShupa?
Sare niache kidogo. Sala ya asri
Al-asr. Salat al-asr. Ni swala ambayo inaswaliwa time gani?
ni saa 11 alfajiri.
Na ya alfajiri nayo inakuwa inaswaliwa saa ngapi?
Naomba niache. Sare.
Unaendaga tarawih?
Nikishamaliza kufuturu naendaga.
Okay. Hivi tarawih inakuwa ina rakaa ngapi?
Tarawih. Unajua niko busy naweza nitaunguza huko.
Unaswali msikiti gani tarawih?
Halmamul.
Al-Maamur yuko wapi huo?
Uko Upanga?
Wapi?
Upanga.
Upanga. Tunapika jamani na JikeShupa, anapoenda inabidi nimfuate anapokuja huku kwa sababu time inakaribia hiyo. Okay, sawa. Jike, yani huu ni mwezi wa maghfira, mwezi wa kuomba toba. Labda kitu ambacho unakifanya lakini unatamani labda kama Mwenyezi Mungu akikuongoa ikiisha Ramadhani unatamani hicho kitu usikifanye tena, kitu gani?
Vibao kata. Kutoka na vile vitu Mwenyezi Mungu havimpendezi. Yaani ndio hivyo tunafanya sababu tu hatukupata wastiri. Yaani ndio hivyo, lakini sitaki hata kusikia.
Na labda ikitokea hivi watu wakaanzisha madrasa, wewe unahudhuria labda kutoa mawaidha kwa kina mama, uko tayari?
Niko tayari. Niko tayari.
Kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna wamama ama wadada wenzako, unakuta mtu anakuambia leo nimechoka, leo sifungi, nitalipiza. Labda kama kwa uelewa wako unavyoelewa hivi, inatakikana kweli kama hivyo kufanya hivyo ama haitakikani?
Sio nzuri hiyo. Waongo wanakuaga hata warudishi. Yaani hiyo ndio imetoka imekuwa.
Miaka yote unafunga Ramadhani yote kamili ama ushai kumisi kidogo hivi?
Nafunga yote. Na mimi labda nikiwa kwenye siku zangu. Ndio nakuwa na miss.
Sawa. Una kawaida pia kupika daku eh?
Daku napika. Daku napika.
Daku lako sana unapenda kula saa ngapi? Na kuna wengine, kuna mtu anakuambia mimi sipendi kula daku. Kuna mwingine anakuambia mimi nakula daku saa 6, mwingine anakuambia saa 12, saa 10, saa 10 alfajiri. Wewe unapenda kula saa ngapi?
Mimi daku napenda kula saa 7, saa 8 ndio muda wangu mzuri wa daku.
Sawa. Kitu kingine ambacho unatamani pia ukizungumza kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, unatamani uongee kitu gani?
Yaani mimi naomba niwashauri wasichana wenzangu au vijana wenzangu, ujue dhambi zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupa mwezi huu mmoja wa kutubu. Kwa hiyo naombeni sana tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu, yani atusamee makosa tunayofanya. Unajua tunafanya makosa makubwa sana miezi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mimi nawaambia vijana wenzangu tumuombe Mwenyezi Mungu, tusali sana, hata kama ni Mkristo, nenda kanisani kasari, Muislamu nenda msikitini, sali kwa wakati, muombe Mwenyezi Mungu akusamee makosa yako. Maana tuna makosa mengi sana mpaka jua linakuwa kali.
Jike, labda wewe kitu gani labda katika mwaka huu kabla kupita Ramadhani unakijutia na unamuomba sana maghfira Mwenyezi Mungu, unamuombea sana Mwenyezi Mungu toba aweze kukusamehe?
Ndio kama nilivyokuambia vitu ambavyo sivipendi, yani mwezi, yani sipendi kibao kata na kichukia. Kutokana ile ninakuwa kama rana, ni da. Yani ndio hivyo, mimi mjue yani kwetu hataki hata kusikia mambo. Sema ndio hivyo tu kwa ajili ya shida.
Sawa JikeShupa, sisi tupo kwa Jike leo hadi tunafuturu hapa hapa, hatuondoki. Kwa sababu anakwambia ana kawaida ya kufuturu na ndugu zake, majirani. JikeShupa, kwenye Ramadhani unakuwaga sio muda mwingi sana wa kufanya mambo mengi sana sana, mnakuwa tu mnapika. Labda muda ambao unakuwa haupiki, hauna shughuli yoyote ya kufanya, unakuwa unafanya nini?
Muda ambao sina shughuli ya kufanya, huwaga na chukua tasbihi yangu, then nakaa hapa tena navuta uradi.
Unavuta uradi. Okay. Hii kuvuta uradi yani ulijifunza kabla ya kuingia Ramadhani ama ulikuwa unaelewa tokea zamani?
Naelewa tangia mdogo nilikuwa nasoma chuo.
Sasa kwa nini sasa unakuwa una nini?
Kwa
Kwa nini unakuwa basi siku za kawaida hutumii kutumia uradi hata basi kwa wiki mara moja?
ndio maana nikakwambiaje Salehe, tunafanya madhambi mengi miezi yote iliyoisha. Lakini Mwenyezi Mungu ametupa mwezi huu mmoja wa kutubu. Kwa hiyo mwezi mmoja ni kama wa kutubu, yani kama ni ibada tosha. Kwa mimi mwezi wangu huu ni ibada yangu tosha.
Sawa. Na sana sana labda ukiwa unavuta uradi, maneno gani yanakuwa yanasemwa hapo? Kwa sababu kuna mwingine maybe hajui kabisa, anaona tu watu wanavuta uradi.
Na mimi naongea tu ambacho kitu ambacho namuomba Mwenyezi Mungu ambacho moyoni mwangu. Zini na shika hii tasbihi yangu inaendelea.
Sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Sawa bwana, leo mpaka kwa JikeShupa, mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumeona jinsi ambavyo anaandaa futari, lakini pia ametuelezea vile vitu ambavyo alikuwa hapendi hivi vikifanyika kwenye miezi ya kawaida, lakini pia vile ambavyo anapenda sana kufanya kwenye miezi. Inawezekana ukawa unamuona JikeShupa yani waruwaru hajielewi, lakini leo umemuona akavaa stara, lakini pia anaongea maneno mazito ambayo kwa Muislamu yanakuwa yanakuingia kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Saleh Classic, hii ni Bona TV.